Karibu kwenye SQF na kwa upande wa magonjwa ya dharura, na leo nitakuonyesha ni namna gani ambavyo unaweza kuweza kugundua kama huyu mgonjwa mapigo yake ya moyo yanafanya kazi au hayafanyi kazi. Manake mara nyingi ni hawa wagonjwa ambao wamepoteza fahamu, ameanguka mtu ghafla, kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya kwanza? So kitu ambacho unatakiwa kukifanya kwanza kwa mgonjwa ambaye amepoteza fahamu ni kumuita. Sawa? Kwa unamuitaje? Utaenda utamuita, hello, habari yako? Habari yako? Mgonjwa hawafanyi kitu chochote. Kwa ukishafanya hivyo ukaona hafanyi kitu chochote, tafuta msaada. Jamani, naombeni mnisaidie msaada jamani, kama ni kwa majirani, kama ni kupiga simu haraka haraka, unafanya hivyo ili kuweza kupata watu wengi ambao wanaweza kukusaidia. Sasa ukishafanya hivyo, unaenda kuangalia kama mapigo ya moyo yapo. Mgonjwa wetu harespondi chochote, umemuita, umejaribu kumpiga, hakuna, hamna anachokiweza kukifanya. Unanyanyua mkono, hamna anachofanya. Sasa unaenda kuangalia kama mapigo yake ya moyo yapo. Unachoenda kukitafuta ni hichi kiAdam's apple wanaita. Kwa hiyo unakiangalia hichi kiAdam's apple, alafu unaenda unaweka vidole vyako viwili kwenye hako ka Adam's apple. Kila mtu anacho, hata wanawake wanayo. Kwa hiyo hakionekani tu, wanaume ndio kiko kikubwa, lakini hata wanawake wanacho. Kwa hiyo unaenda unakipalpate, yani unajaribu kukigusa. Ukigusa unashuka chini yake kwa chini, halafu kwa chini utakaona kuna mfereji fulani hivi, unatenganisha hilo koo na upande wa shingo. To hapo katikati hapa unagandamiza kidogo, alafu unatulia kwa nguvu uweze kusikiliza ni nini kilichopo. Kama mimi hapa nasikia kuna kitu kinadunda. Sasa hicho ambacho kinadunda ndicho mapigo ya moyo. Kwa hiyo mgonjwa mapigo yake ya moyo yapo. Kwa lugha rahisi, mgonjwa hajafariki bado au hajafa. Kwa mgonjwa yuko hai. Kwa hiyo issue ambayo unaweza kuifanya kama mgonjwa mapigo ya moyo yapo, unachoenda kukifanya sasa ni kumsaidia aweze kupumua, na utafata steps za kumsaidia mgonjwa aweze kupumua, steps ambazo nilikuonyesha hapo nyuma, hapo kwenye vipindi ambavyo vimepita. Sasa hii ni kwa sehemu ya shingo, na tunashauri sana kwa mtu ambaye amepoteza fahamu na testi hii sehemu. Labda kama kuna namna nyingine yoyote imeshindikana, unaweza kutumia mkono. Sasa kwenye mkono mgonjwa wetu yuko hapa. So mkono unaenda kutafuta hichi kidole gumba. So unakifuata hichi kidole gumba chini yake hapa. Hapo unaona kama huyu mgonjwa wetu kuna kisehemu cha mfereji hapa. Kwa chini yake hapa ndipo unapoweka vidole vyako. Ukisikia kitu kinadunda, maana yake hapo mapigo ya moyo yapo yanafanya kazi. Ni tofauti sana ukija kutafuta huku. Ukitafuta huku hakuna kitu utaweza kupata. Wagonjwa wako wote utasema kwamba wamefariki, kumbe wako hai. Kwa hiyo unachoweza kukitesti ni kutafuta kidole gumba kwanza kiko wapi, cha huyo mgonjwa, sio cha kwako, cha huyo mgonjwa. Alafu unafuata chini yake, utaona kama kuna mfereji ambao unatenganisha mfupa wa huku na huku upande wa ndani. Kwa hapa chini ukiweka kidole utajua kwamba mgonjwa yuko hai au hayuko hai. Lakini kwenye eneo ambao ni mgonjwa amepata ajali, ameanguka ghafla, inashauri sana kutumia sehemu ya shingo kwa sababu iko karibu na moyo, ambao tumesema unatafuta Adam's apple, unashuka kwa chini, utakuwa umemaliza. Kwa baada ya hapo, kishagundua kwamba mgonjwa wako mapigo ya moyo yapo, umeshamsaidia namna ya kupumua, unaweza kupiga simu kwenye hospitali au kwenye ambulance ya karibu au hospitali ya karibu na wewe, au mtu yeyote wa medical ambao unamfahamu, ili aje kumsaidia mgonjwa na kumchukua kumpeleka hospitali. So karibu sana kwenye kipindi ambacho kinafuata. Tutaendelea kufundishana namna hii, na kama kuna maswali yoyote tunaomba jamani muendelee kutuuliza maswali tuweze kueleweshana, na kama kuna kitu chochote ambacho ulishawahi kukipitia au changamoto ambayo umewahi kukutana nayo nyumbani, Uweze kutuambia ili tuweze kusaidiana kwa pamoja. Asante sana.